Wasafi Soap, sabuni ya mche kwa matumizi ya usafi wa aina zote. Wasafi Soap, usafi kama wote. Sasa inapatikana Tanzania nzima.
Asante Vido na waandishi wote wa habari ambao mmefika hapa. Naona media zangu pendwa zipo kweli, mimi na nyinyi damu damu milele.
Eh. Ah, kabisa dam dam.
Safi kabisa.
Tuambie leo Shishi Foundation kwa nini imeamua kufanya hili jambo
Shishi Foundation nadhani mwaka jana tulizindua, tulienda Amini Morogoro, tukaenda na wilaya gani ile nyingine, Miono, tulienda Chalinze pale.
Morogoro?
Lakini mwaka huu tukasema tuendelee tena kwa sababu Shishi Foundation ni foundation ambayo nimeianzisha kwa ajili ya kuweza kusaidia kina mama na watoto haswa kwenye jamii yetu kwa kuweza kuwainua kwenye nyanja za juu kiuchumi na kila kitu. Yes.
Okay.
Okay.
Labda pengine hapa Shilole, ni vituo vingapi vilivyopo kwa watoto ambao pia wamekusanyika leo kwa ajili ya Shishi Foundation Iftar Gala?
Hapa vituo tumekuwepo na vituo 10 kama ambavyo mmeona. Tuna vituo yani kuna vituo vimetoka Temeke, kuna vituo vimetoka Tegeta, kuna vituo vimetoka Kigamboni, kuna vituo vimetoka Magomeni, kuna vituo vimetoka Kijitonyama hapa, kuna vituo, yani tuna vituo ambavyo tumevichanganya, wengine wametoka Bunju. Mimi Bunju ndo Tegeta, yes. Yani tuna vituo tumevichanganya vituo vingi kwa sababu tunahitaji, mimi nafikiria kwamba hao ndo walikuwa walengwa haswa kwenye jambo langu la kupata ifra ya kweli kabisa, kwa sababu watoto hawa wanahitaji kweli mahitaji ya muhimu.
Okay.
Okay, jumla maana jumla ni watoto wangapi sasa tuambie?
Shilole, samahani kidogo. Shilole kwamba?
Yaani viko vituo 10, jumla ni watoto wangapi?
Jumla ni watoto 600. Kwa vituo vingine vina watoto 70, wengine watoto 120, vingine vina watoto 90, yani unachanganya, lakini jumla ni watoto 600.
Okay, sawa. Shilole, sio mara ya kwanza kufanya kitu kama hiki, kama ulivyosema muda sio mrefu. La mwaka jana tulienda Morogoro na safari hii tuko na watoto leo. Labda pengine Shilole kufanya hii mara kwa mara kwa watoto, na mara nyingi tunaona baadhi ya mastaa wengi wanafuturisha watu maarufu zaidi na watu wenye uwezo zaidi. Kuna historia gani nyuma juu ya Shilole kuhusiana na maisha, labda kwenye hali ngumu na vitu kama hivyo?
Mimi ni yatima mzee. Nimeshaishi kwenye maisha ya uyatima muda mrefu. Mimi mama yangu amefariki nikiwa na miaka 7. Kwa niliishi kwa kulelewa na watu, tukisema ndugu, na nimepita kwenye mikono ya watu. Kwa hiyo ninaijua adha ya kuishi bila wazazi. Unanielewa? Kwa hivyo mimi ni mmoja wa yatima ambao nimepitia mazingira magumu sana. Historia yangu inajieleza. Kwa hivyo kupitia Shishi Foundation nataka niendelee kusaidia wanawake wenzangu, watoto, ili labda kile kidogo ninachokifanya kitakuwa kinapunguza yale machungu niliyokuwa nayapitia zamani, japo siwezi kuyamaliza yote. Kwa lengo ni kusaidiana na kila mmoja apate furaha. Mwenyezi Mungu anasema pale unapoweza kumfurahisha mwenzio, basi mpe furaha ili naye apate furaha, ndio neema ziongezeke.
Okay.
Yes.
Hii ni ile definition ya kusema kwa watu kuongea sana, watu wasifuturishe watu maarufu, watu wenye uwezo wachukue watoto yatima. Hii kwako imekuwa tofauti tupu hii. Hatujaona mtu maarufu, hatujaona watu, imekuwa kama private sana. Hata kwenye utafuta mwaliko mtandaoni ilikuwa deal sana kuupata. Hii imekuwaje?
Sikutaka, nilitaka tu nidili na watoto wangu kwa sababu hii ndio ilikuwa dhamira yangu kwamba nataka nidili na watoto tu, kwamba nimetembelea hivyo vituo vyote, nimeenda kufanya research mimi mwenyewe, nikagundua hivi vituo kweli vinahitaji msaada. Nimeenda nimegundua kuna vituo havina TV kabisa, kwa hiyo kuna vituo hawajui hata Tanzania yani hawajui nini kinaendelea kwenye nchi yetu. Kwa hiyo nimeweza kupata baadhi ya TV ambazo kwenye hivyo vituo watapelekewa. Kuna vituo ambavyo yani hawana nguo za, yani nguo sio zinazotosheleza, hawana mashuka, hawana yani na vitu vingi. Kwa hiyo kama unavyoona hapo tuna mahitaji maalum yapo. Tuna sukari, tuna michele, tuna unga, tuna sabuni, tuna mafuta, yani tuna vitu vingi ambavyo tunaenda kuwapelekea. Watakula futari, lakini watakuwa na vitu ambavyo watakula siku za mbeleni.
Sawa.
Shilole, neno lako ni lipi sasa kuona baadhi ya viongozi wa dini, kwa maana kwamba mashehe wamekuwa wakizungumzia namna ambavyo pia nyie watu maarufu mkifuturisha matajiri zaidi? Neno lako ni nini? Kwa sababu wewe ni mtu ambaye pia mara nyingi tunakuona unafuturisha watu ambao pia hawana uwezo.
Hiyo ni matakwa ya mtu, siwezi kumlazimisha mtu kafutulishe watu fulani. Mimi moyo wangu ndio umeniambia leo nifutulishe watoto yatima, na hata mwaka jana nilikuwa nazunguka kwenye vituo, bahati nzuri tulikuwa wote. Kwa hiyo mlikuwa nia yangu mimi Natamani mtu auone moyo wangu ambavyo mimi nafurahia nikiona watoto au watu wenye shida nikiwasaidia kwa nia moja ama nyingine. Sina uwezo huo sana, lakini kidogo nikamwache naye akawa na tabasamu. Yes.
Kwa kukazia hilo swali, iftari watu wanazilalamikia, zimekuwa nyingi, zimekuwa hazibebi lengo la iftari, imekuwa watu kama wanapitisha, watu wamekuwa kama wanapitisha futari kufanyikisha mambo yao.
Wewe unaionaje? Wewe unaionaje hii ya kwangu?
Ina mlengo wa kusaidia.
Basi tuishi humo.
Si ndio?
Hii imekaa kibabe yatima tupo nimeona hapa.
Yes. Yatima mzee na yatima watoto. Mambo ni mazuri.
Okay. Ukiachilia mbali kufuturisha, hii ni foundation.
Yeah. Yeah.
Umesema mambo ya TV hapo. Misaada gani mingine ambayo Shilole kupitia foundation yake anaitoa kwenye hichi kipindi?
Kuna vitu vingine nitawaelezea, na uzuri ni kwamba mimi napenda sana, yani mimi ni muwazi, kwa tutaenda kwa tunaita yani macho kwa macho. Jamani, leo tunaenda sehemu fulani, hiki kituo tulienda kukuta hakuna kitu, leo tunapeleka hiki. Labda kuna wanafunzi sometime wanasoma mbali, tunawahamishia, tunataka kuwapeleka hata boarding wakasome. Wale ambao wanaona kabisa mazingira wanaoishi ni mbali na kituo na wanasoma mbali. Kwa hiyo tunamfanya mpango kupitia Shishi Foundation, watoto wanapelekwa boarding kusoma.
Sawa.
Sijui umenielewa?
Kwa utasomesha.
Nitasomesha watoto, nitasaidia watoto. Yaani lengo langu mimi hata nikiondoka kesho kwenye hii dunia, basi alama iwepo kwamba Shishi binti wa Igunga alipitia maisha ya magumu, lakini naye akanyenyua wengine. Kwa hiyo alama itabaki.
Hauna mpango
Sawa, hapa kuna hapa.
Kama kuna mtu anataka kuchangia kwenye foundation yako pia ipo, inawezekana.
Unaruhusiwa kutoa, ni moyo. Yaani unajua watoto hawa hawaishi. Hakuna mtu amezaliwa kwamba anataka kuwa mtoto wa mtaani. Hapana. Nakataa. Ila inatokea. Kwa hiyo mtu anapokuja na shida, wewe kama unaweza msaidie tu. Au sio mwana? Mimi nimesaidia hadi watu wazima na sio watoto wa mtaani. Lakini nimesaidia.
Okay. Shilole, hauna mpango wowote labda pengine kufungua kituo cha watoto yatima?
Si ndio? Mimi nimeambia hata watoto wangu, nadhiri nimeiweka panapo uhai inshallah. Mungu akiniweka hai, nikifika miaka 50 na kuendelea, basi mimi naacha kila kitu. Na kuwa na kituo changu yatima hata huko Mbweni mbali huko nakojenga Bagamoyo. Nikae tu na watoto nisikie raha tu. Yaani ndo yani naomba sana kwa Mwenyezi Mungu inshallah.
Iftari inaambatana na zawadi gani kwao?
Inaambatana, si nimekwambia ina vitu vingi au kuambatana nani?
Yaani tunatamani tuvijue kama ni nini na nini. Yaani kuna sabuni, mafuta hapa ambavyo inaondoka sasa hivi.
Nimekuolozeshea. Viko sabuni, kuna mafuta, kuna mchele, kuna unga, kuna sukari kama ambavyo unaviona. Yes.
Kwa vituo vyote.
Kwa vituo vyote.
Sawa.
Yes.
Huwezi kuwa na makadirio ya vyote kwa pamoja, lakini TV ziko ngapi? Mifuko ya sukari umepata mingapi?
TV zinatakiwa 10, tumepata 3. Alafu vitu vingine watu wameniahidi wenyewe. Hiyo sikutaka kuipeleka public, lakini baadaye siwezi kufanya peke yangu. Kwa hiyo kama kuna watu wataguswa, wachangie tu. Mimi sihitaji pesa ya mtu, la hasha. Hapana kabisa, sitaki.
Sawa sawa Shilole, pengine mtu anaweza kaona labda kuna Shishi Foundation. Shishi ana familia kubwa, hatujaiona familia ya Shishi, labda marafiki zako, mpenzi wako.
Kama ipi? Marafiki zangu wapo, shemeji yenu yupo bado hajani, kiufupi yupo kazini, yuko Dodoma.
Yes. Yeah.
Ila amenibless kwa kila kitu na anajua kinachoendelea hapa.
Okay.
Yes, na mchango wake upo. Yeah.
Kuna namna sasa hivi
Amekuchangia kiasi gani?
Amenichangia baadhi ya vitu. Yes.
Kuna namna siku hizi umepunguza sana kumpost mitandaoni, mmewekeana mipaka.
Hatuna mipaka, lakini mimi nadhani hii ni vizuri. Kwa sababu gani? Ukimdisplay sana mtu unapo ni tatizo. Jueni shemeji yenu yupo, mambo ni bulbul.
Watu wakaanza kusema oh, labda Shishi umeshaachana. Akasema dada yangu kweli waongo watu Nakujua.
Amna, sio. Wewe si unajua video tungeshaongea.
Kabisa.
Lakini hakuna, na naomba jamani, mimi mniombee. Mafisi ni wengi kwa pande zote.
Ramadhani ijayo tule harusi nyingine.
Inshallah.
Mafisi kwa maana gani?
Yaani watu kila mtu, mimi nanyemelewa labda na sometimes na unajua wanawake bwana sisi tuna amna, lakini yani unajua hivyo.
Yeye wanamnyemelea. Ushafuma fuma DM zao sana umwe. Mafisi wa namna gani? Hao wanaojulikana au?
Uzuri ni kwamba shemeji yenu anajitambua. Tusiongele sana hilo hayo mambo, sababu sio mtu wa mambo hayo kwanza pia.
Ila vijana kwenye DM wanajitahidi kwako.
Jamani nimechoka.
Waambie.
Haya, twende tukafuturu.
Ehe, kwa kweli tukafuturu.
Huyo ndo akufa na kuzikana.
DM zimekuchosha? DM zimekuchosha.
Inshallah tuombe Mungu. Zinachosha jamani vijana, hebu mimi rola, yani sio mambo yangu. Mimi saizi kama mnavyoona niko na gentleman pale nimetulia.
Bwana bwana.
So yani please guys, give me a break.
Waambie wapunguze DM.
Please jamani, yani too much. Nimegundua vijana hawataki kufanya kazi. Sema shauri yao.
Wanataka kusereka Shishi Food.
Ah, hawezi.
Wataka kula mtaji.
Wasafi Soap, sabuni ya mche kwa matumizi ya usafi wa aina zote. Wasafi Soap, usafi kama wote. Sasa inapatikana Tanzania nzima.